DW. Habari za Ulimwengu.
Na msomaji ni Silvia Mwehozi. Kwanza ni muhutasari wake. Israel imekanusha kuwashambulia Wapalestina waliokuwa wakisubiri misaada. Warusi wapiga kura katika uchaguzi wa rais utakaodumu hadi Jumapili. Na polisi mjini Mogadishu yasema hali ya utulivu imerejea baada ya makabiliano na Al-Shababu walioshambulia hoteli. Habari kamili. Gaza. Wizara ya afya ya Palestina imevituhumu vikosi vya Israeli kwa kufanya shambulizi karibu na kituo cha usambazaji wa misaada kaskazini mwa ukanda wa Gaza na kuwaua watu 20 na kuwajeruhi wengine 155. Jeshi la Israeli limekanusha ripoti hizo ilizozitaja kuwa za uongo na kuongeza kwamba itachunguza kwa kina kuhusu vurugu hizo zilizotokea jana jioni. Jumuiya ya kimataifa imekuwa ikishinikiza misaada zaidi kupelekwa Gaza katikati mwa ongezeko la mgogoro wa kibinadamu na vizuizi vya Israeli vinavyotatiza misaada kuingia kwa njia ya barabara. Meli iliyobeba tani 200 za vyakula imewasili kwenye pwani ya Gaza mchana huu ikitokea Cyprus. Wakati huo huo, Australia imetangaza mapema leo kwamba itarejesha ufadhili kwa shirika la Umoja wa Mataifa linalotoa misaada kwa Wapalestina la UNRWA. Moscow. Raia nchini Urusi wameanza zoezi la kupiga kura hii leo katika uchaguzi wa rais utakaofanyika kwa siku tatu ambao unatazamiwa kuongeza muhula wa Rais Vladimir Putin kwa miaka 6 zaidi. Uchaguzi huo unafanyika katikati mwa ukandamizaji mkubwa wa wapinzani ambao pia umeteteresha uhuru wa vyombo vya habari, kuyanyima nafasi makundi ya kutetea haki za binadamu na kumpatia Rais Putin udhibiti kamili wa mfumo wa kisiasa. Raia watapiga kura kuanzia leo hadi Jumapili katika jumla ya maeneo 11 yaliyo na tofauti ya masaa na vilevile kwenye mikoa iliyonyakuliwa kinyume cha sheria ya Ukraine. Mkazi huyu wa Urusi anayo matumaini na uchaguzi wa leo.
Мы выбираем сейчас президента для будущего.
Sasa tunamchagua rais wa nchi kwa siku zijazo, na ninapendelea kile kinachofanyika sasa.
Я заинтересована в том, что делается сейчас, и хотелось бы, чтобы это продолжилось и даже улучшалось, потому что молодое поколение должно жить в мире, в согласии, чтобы не было войны.
Ningependa kiendelee na hata kuboreshwa, kwa sababu kizazi kipya lazima kiishi kwa amani na maelewano, kwamba kusiwe na vita.
Waangalizi wana matarajio kidogo kwamba uchaguzi huo utakuwa huru na wa haki. Mogadishu. Polisi kwenye mji mkuu wa Somalia wa Mogadishu imesema kuwa makabiliano ya risasi yaliyodumu kwa zaidi ya saa 13 na wanamgambo wa Al-Shabab mjini Mogadishu yamemalizika. Wanamgambo wa Al-Shabab waliishambulia hoteli moja maarufu karibu na makazi ya rais usiku wa kuamkia leo. Kulingana na afisa mmoja wa polisi Abdurahimu Yusufu, wanamgambo wote magaidi wameuawa na hali ya utulivu imerejea, huku maafisa wa usalama wakifanya uchunguzi wa kina. Kabla ya taarifa hizo, milio ya risasi na milipuko iliripotiwa kuendelea mapema leo asubuhi baada ya Al-Shabab kushambulia hoteli ya SYL iliyoko mjini Mogadishu. Hoteli hiyo imekuwa ikilengwa katika mashambulizi yaliyopita, huku Al-Shabab ikidai kuhusika na shambulio hilo. Haikujulikana mara moja kama kulikuwa na watu waliofariki. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW. Port-au-Prince. Milio ya bunduki ilisikika kote kwenye mji mkuu wa Haiti, Port-au-Prince, hapo jana, na magenge ya wahuni yaliichoma moto nyumba ya afisa wa polisi. Ghasia hizo za jana zimevuruga hali ndogo ya utulivu iliyoripotiwa kwa siku tatu, wakati wanasiasa wakiendeleza mazungumzo ya kuunda baraza la mpito la uongozi. Nje kidogo ya mji mkuu wa Port-au-Prince, majambazi walipora na kisha kuchoma moto nyumba ya mkuu wa jeshi la polisi huko Santo. Polisi mmoja anaripotiwa kupigwa risasi na kujeruhiwa katika eneo la makao makuu ya polisi karibu na uwanja wa ndege. Naye kiongozi mmoja wa mtandao wa magenge ya wahalifu nchini humo, Jimmy Cherizier maarufu kama Barbecue, ametoa ujumbe wa vitisho kwa viongozi wa kisiasa watakaojiunga kwenye baraza la mpito la utawala, wakati hali ikizidi kuzorota katika mji mkuu wa taifa hilo. Na hatimaye ni Berlin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz anatarajiwa mchana wa leo kukutana na Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa na Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk katikati mwa ongezeko la tofauti baina ya serikali mjini Paris na Berlin juu ya sera ya Ukraine.
Scholz atakutana kwanza na Macron na baadaye kufanya mkutano wa pamoja na waandishi wa habari na kisha viongozi hao wawili watakutana na Tusk. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa habari za ulimwengu kutoka